Msingi tu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo unazungumza wewe mlemavu, lakini umekaa hapa unapumua, lakini kuna wenzetu wazima, lakini wako hospitalini, hawaongei, hawapumui, hata hajui kesho atamkaje. Hivyo na kwa chochote anachokupatia Mwenyezi Mungu lazima useme asante. Nilikuwa mzima, nikapata ajali ya gari, nimekuwa mlemavu, nimejifunza mengi sana kuhusu watu wenye ulemavu, na mimi mwenyewe experience niliyopata katika ulemavu ni kubwa sana. Ndio maana nasema mulipo nipo, kwa pamoja tunaweza. Na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, anawapenda, anawapenda, anawapenda. Baada ya kusema hayo machache, mimi nimekuja na sadaka ndogo tu, na hii sadaka hii ninataka nimewagaieni angalau kesho kutwa, pakitokea sikukuu kesho, kesho kutwa na sisi tuweze kupata chakula kwa pamoja. Singeweza kila mtu kusema nikawachukua wote, uwezo huu nimeshinda, lakini anasemaje, kidogo ulichokuwa nacho ndio iko Mwenyezi Mungu atujalia nacho. Baada ya kusema pale, nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie zaidi. Na mimi nanyosha mikono hii kumwomba Mwenyezi Mungu katika siku ya leo, Mwenyezi Mungu hiki kidogo unachotoa basi Mwenyezi Mungu akiongezee na akitie kuburi ndani yake, na nyinyi vile vile mna katika maombi yenu haya awaongeze katika riziki ile kwa halali, awajalie kile kwa na kheri na nyinyi, awaepushe na maradhi, awape sana ni kheri na amani katika nafsi zenu. Kama mmeoa wake zenu muishi nayo kwa amani, muweze kupendana na wake zenu vile muweze kuwatii waume zenu. Mwenyezi Mungu wewe ndiye tunakutegemea kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu wewe na kila kitu, wewe Mwenyezi Mungu tunakutegemea kwa kheri na amani juu yetu. Baada ya kusema hapo, tumshukuru Mheshimiwa Rais na tuzidi kumwombea Mheshimiwa Rais atawale nchi yetu akiwa na afya njema, na anavyozidi kutawala tunaona hela zinaanza kuonekana, na mimi nitakuwa shahidi, na mimi nitakuja tena kwenu kwa ajili ya kuwapatieni semina mbalimbali ili tuweze kujua katika hela hizo zinazofika tumezifanyiaje. Hivyo ninamuomba katibu asinisahau, manake mimi mtu mzima, lakini awe ananikumbusha, mama ulitoa ahadi. Manake katika Uislamu anasema inna ahadi kana mas'ula, na mimi ahadi hii ninayotoa leo na nitaitimiza pale Mwenyezi Mungu atapoijalia kwa siku mtakayenipangia nyinyi. Baada ya kusema hapo, nasema nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Pili Salum, nimetokea Kikuyu. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Lulida kwa chochote alichotuzawadia. Kwa kweli Mungu ampe maisha marefu. Vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwa mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyopambana, anatujali, anatuthamini, ametuona na sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa kweli ni jambo la kushukuru. Bila kuwasahau waliopita wote, japo kwa wengine wamekwenda mbele za haki, kazi zao zipo, mawazo yao yapo, muongozo wao upo. Kwa kweli nashukuru sana zaidi ya sana.
Kwa jina naitwa Idi Omari Mrisho kutoka Dodoma, eneo la Chang'ombe. Hakika kwanza huyu mheshimiwa aliyotoa chakula kwa ajili ya sikukuu aidha kesho au kesho kutwa, tunamshukuru sana kwa sababu ukizingatia ana hali kama walemavu, akiamini kabisa kwamba ni wenzake, ikiwa na maana kwamba kuna watu wazima kabisa wana shughuli zao, wana biashara zao, hawakuweza kuwathamini walemavu, lakini huyu aliyothamini walemavu, mimi naamini ni mtu ambaye tunatakiwa tumuombee Mungu zaidi na Mungu atamjalia. Nikirudi kwa rais, Mheshimiwa Rais anafanya mengi na sisi tunamwombea dua aendelee na moyo huo huo, na sisi walemavu tunaamini hatutomwangusha.
Kwa majina naitwa Amina Isa, ni katibu wa chama cha Viziwi Tanzania, ni chama cha Viziwi Tanzania. Nipo nafanyia kitengo cha wilaya. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge Rolida kwa ajili ya zawadi nzuri na ni kwa ajili ya kujitolea, amefanya vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa ajili ya hii zawadi, lakini pia tunampongeza kwa sababu mara nyingi anajitoa kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na mimi naamini wabunge wengine waige mfano wake. Aendelee na moyo huo huo wa kutujali sisi watu wenye ulemavu. Lakini pia nampongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, amekuwa ni mfano mzuri wa kuigwa kwa watu wenye ulemavu. Amejitahidi kutekeleza mambo mbalimbali yanayowahusu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutujali watu wenye ulemavu.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Naamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.